Mimi kwa majina naitwa Stefano Gwarasa. Kwa nafasi yangu na afisa ustawi wa jamii, lakini pia ni mratibu wa bima ya afya iliyoboreshwa kwa maana SHF kwa upande wa halmashauri ya mji Tunduma. Kwa sisi ustawi wa jamii bado tuna changamoto. Kama mnavyofahamu, tunahudumia watu mbalimbali ikiwa makundi mbalimbali, kwa maana makundi ya wazee, lakini na makundi mengine watoto, na hawa watoto ni watoto ambao kimsingi wako katika mazingira hatarishi na uhitaji wao ni mkubwa sana. Na tukizungumzia kwenye uhitaji, tunazungumzia kwenye uhitaji wa aina nyingi, uhitaji kwenye masuala ya elimu, lakini pia uhitaji hata katika masuala mazima ya afya. Na nikizungumzia kwenye suala la afya hapa, uhitaji mkubwa kama tunavyofahamu kwa watoto hawa wanahitaji bima ya afya. Na kimsingi kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta hii bima ya afya ya SHF. Ni bima nzuri, ni bima pia ambayo ni ya gharama nafuu. Gharama yake ni shilingi 30,000, na hii bima unaruhusiwa kutibiwa Tanzania nzima na vituo vyote vya afya vya serikali. Sasa kwa upande wa watoto ambao tunawahudumia, ofisi ya ustawi wa jamii, kiukweli kabisa changamoto yetu nayo kubwa sana. Watoto wengi ambao tuko nao tunawahudumia watoto, lakini pia na hata na wazee, hizi bima kwa sasa wengi hawana. Kwa hiyo uhitaji wa hizi bima ni mkubwa sana. Labda tu tuombe kupitia kikundi hiki cha Baraka Furniture, kwa maana ya mkurugenzi pamoja na wadau wengineo wa halmashauri ya mji Tunduma, tuombe sana waweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye swala zima la bima ya afya kwa haya makundi, kwa maana ya watoto pamoja pia na wazee, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, na sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii kiukweli bajeti yetu ni ndogo au hatuna bajeti kabisa. Kubwa zaidi tunategemea wadau. Wadau ni wakina nani? Ni nyinyi vikundi mbalimbali, lakini pia na wengineo ambao wanawiwa kwa namna moja au nyingine kutusupport. Ofisi yetu iko wazi muda wote, saa yote, wanaweza wakafika tukawapa data kamili za uhitaji, kwa maana za watoto ambao wanahitaji bima ya afya, lakini pia hata wazee ambao tuko nao pia nao wanahitaji bima ya afya.
Asante. Kwanza kabisa kwa majina ninaitwa Asha Amani Mwandumbya. Ni mwanamke mwenye hamasa katika jamii, katika mkoa wetu wa Songwe. Pia ninashukuru sana, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii siku ya leo. Ninapenda kusema kwamba halmashauri ya mji Tunduma, ukizingatia ustawi wa jamii, mkurugenzi mkuu wa wilaya pamoja na mganga mkuu walituomba kuleta mahitaji yafuatayo: meza, mabenchi ya wagonjwa na meza kwa ajili ya wafanyakazi, tumevileta vyote na magodoro na vitu vingine vingi kama mlivyoona. Ili ombi la bima ya afya tumelipokea. Sisi kama Baraka Furniture tuna uwezo kuhusu bima ya afya liko ndani ya uwezo wetu. Tunamudu kuwahudumia hao watoto wenye mazingira magumu, familia 21 kuwakatia bima ya afya. Sisi kama Baraka Furniture, mimi kama mwenyekiti pamoja na mkurugenzi wangu na viongozi wangu tumelipokea na tutalifanyia kazi. Na siku tunakuja kuleta tutawaita pia.
Kuna jambo ambalo tumepokea kama Baraka Furniture, hususan jambo la uhitaji wa bima. Baadhi ya watoto hawana bima, ambao tumepewa idadi jumla ni watoto 21. Mimi kama CEO wa familia hii niseme tu na nahakikisha kuwa hili jambo linatekelezwa kwa muda wa siku 2, kwa maana watoto hao 21 wote watakuwa wameshakatiwa bima kutoka Baraka Furniture. Tunamshukuru pia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Tunduma, amekuwa nasi katika masuala haya ya kijamii. Of course kama viongozi wa serikali pia wanaendelea kututia moyo, kwani wanatupa sapoti kubwa sana pale pindi tunapohitaji pia ushirikiano wao. Wamekuwa wakionyesha ushirikiano wao. Hilo takuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru. Mwenyezi Mungu azidi kuwatunza na niwahakikishie kuwa sisi ni Watanzania ambao tumeamua kuishi pamoja. Haina maana kwamba tunafanya haya kwa sababu tuna fedha nyingi, tuna uwezo mkubwa. Hapana, tunajitoa tu kadiri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Tunaamini tunapogawana riziki kama hivi tumegawana na wahitaji, tunategemea baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Nimekuwa nikifanya hivi kwenye vikundi vingi. Kiukweli vingine unaenda halafu unaona kama ni aibu. Ndani ya mji wetu wa Tunduma tumekuwa na vikundi vingi vya kijamii ambavyo mwisho wa siku wanagombana, vinageuka ni laana kwenye jamii. Lakini kikundi hiki nimekuwa nikifuatilia muda mrefu na viongozi wake na ukaribu sana. Kwa kweli lazima niendelee kusema ni baraka kwa Wanatunduma. Hawa sio wapigaji kama vikundi vingine. Vikundi vingine vinajinufaisha vyenyewe.
Vikundi vingine si taasisi. Sijui mnaelewa vizuri. Vikundi vingine sio taasisi. Tunaelewana vizuri. Lakini Baraka Furniture, wakati naendelea kuifuatilia, nimekuta Baraka Furniture ni taasisi. Kila mtu ana nguvu ndani ya kikundi. Kila mtu ana nguvu ndani ya kikundi. Hakuna mtu ambaye ni final say ndani ya kikundi. Kumbe hiki kikundi nimekiona ni kikundi ambacho hata mimi mgeni rasmi naweza nikawekeza mindset yangu, rasilimali zangu. Na naomba niseme kwamba naomba mkurugenzi kwa kusapoti ndoto yako, maono yako na hii safari. Niombe tu niruhusu, najua huwa hutaki, lakini niruhusu nikukabidhi hapa shilingi milioni 1 iweze kusapoti. Nataka nimkabidhi mkurugenzi kuonesha kwamba nimeguswa na hiki.
Amina. Amina.
Kwamba kazi unayofanya, kuna vyama vingine huruhusiwi kuongea.
Kwa majina naitwa Daktari Erasto Eston Luvanda, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mji Tunduma. Cha kwanza unapozungumzia bima, lengo la bima ni moja, ni mtu apata matibabu bila changamoto yoyote ya kifedha. Kwa kama wananchi au Watanzania watakuwa na bima, atapata matibabu yoyote pale bila changamoto yoyote ya nini ya kifedha. Ndio maana unakuja kuona sera ya afya kupitia bunge ambalo lilipita itengeneza bima ya afya kwa wote, ambapo ni bima ambayo inalenga kila mwananchi kuwa na bima ili anapoenda kupata matibabu apate matibabu yote ambayo hatapata changamoto yoyote ya kifedha katika kupata matibabu yake yote. Kwa umuhimu wa bima ni mwananchi kupata matibabu bila changamoto yoyote ya kifedha, haijalishi matibabu gani. Ndio maana ukuta serikali imeenda kulenga bima ya afya kwa wote. Kwa sasa ambapo tunapozungumzia tuna bima kadhaa, ambao tuna bima ya taifa kwa maarufu NHIF ambayo inayo ina wanachama kadhaa, lakini tuna bima ya jamii ambayo ni CHF, ICHF ambayo nayo hiyo inatumika katika wananchi. Kwa kama hospitali kupitia ofisi ya ustawi wa jamii tumepata kuomba kwa hao watoto wenye uhitaji wapate bima ya jamii ili kuwawezesha wanapoenda kupata nini matibabu ili wasipate changamoto. Cha kwanza ni wapongeze kwa namna ya kipekee ambao wanaguswa na moyo yao kuja kwenda kutizama watu mbalimbali wenye mahitaji. Mambo ni jambo la kibaraka na Mungu awabariki sana pale ambapo anapatoa. Ambapo tunaamini kwamba kumsaidia yule mhitaji ambaye alikuwa hana kile kitu akapata ni jambo la baraka sana ambao Mwenyezi Mungu abariki. Kwa cha kwanza ni waombe na kuwasisitiza ndio jambo endelevu kwao kwenye maisha yao, ili waende kusaidia, waende kugusa vizazi na vizazi na mahitaji mengi mbalimbali. Kama leo wamegusa kadhaa, kwa kadri inavyozidi kwenda waendelee kugusa wahitaji wengi na wengi na wengi zaidi.